Shoprite.
Kwa majina naitwa Mohamed Ali Somanga, ni balozi wa Matumbini shina namba 3. Tarehe sikumbuki tena. RAZABA Matumbini. Tarehe sikumbuki ile tarehe ngapi ilikuwa. Walikuja wageni. Wale wageni walikuwa wamepanda kwenye kenta ya Bagamoyo Sugar. Walikuwa watatu. Mmoja alikuwa amejitambulisha yeye ni kama mtafiti. Kwa mujibu wa maelezo sisi tulivyoenda kumuhoji, kwa sababu hatukupata taarifa kwamba atakuja mtafiti katika maeneo yetu. Na tulipofika pale sisi tukaanza kufanya mahojiano naye ili kuelewa anakuja kufanya nini katika maeneo yetu. Sisi tukamuhoji na yeye mwenyewe akajieleza kwamba mimi ni mtafiti, nimetumwa kutoka wilaya na ratiba zangu zote za kuja kutafiti huku anazifahamu wilaya. Mimi nikamuelekeza kwamba kama balozi sijapata ratiba yako yoyote ya kwamba wewe utakuja kufanya kazi katika maeneo haya, na ndio maana nimekushangaa na ndio maana nimekuja kukuuliza. Yeye akanielekeza kwamba mimi nimekuja kweli kuja kufanya utafiti, na nikamuuliza kwamba hii gari ndio iliyokutuma kwamba wewe uje kufanya utafiti huku, kwa sababu gari alikuja nayo ilikuwa ni ya Bagamoyo Sugar. Sijui umeelewa. Akaniambia hii gari ni ya mwekezaji kwenye kata ya Makurunge, na mwekezaji huyu anawekeza mpaka huku nyinyi mulipo, au sio bana? Amejisikia kuja kuwachimbia maji raia wake. Kuna ubaya? Nikamwambia ubaya haupo, ila kuna watu wengine wewe hawakujui kwamba ni mtafiti. Walipokuona kwenye gari tu kusoma hawajui wala nini, wanataka kuelewa ulichokuja kukifanya. Manake siku mbili tatu kabla ya hapo nyuma tulikuwa na taharuki katika maeneo yetu ya kufukuzwa. Kwa hiyo sisi ndio hilo tulilokuwa nalo, na yeye alisema kwamba mimi baada ya siku tatu naweka hili jiwe, nitakuja na mashine ya kuja kupima kwa ajili ya kuelewa maji tutapataje hapa. Nikamwambia sawa. Ila baada ya hapo sisi tulifanya mawasiliano na uongozi wetu kupitia Chama cha Mapinduzi, tukampigia simu mwenyekiti, naye alikuwa anataka kuelewa yule mtafiti alikuja kufanya nini pale. Akasema bwana, unajua kinachoonekana kwamba serikali yetu ya kata wanashindwa kutupa semina mabalozi, hususan wanatuma watu wanakuja kufanya kazi pasipo mabalozi kupata taarifa yoyote. Mwisho wa siku ndio inakuja kuleta taharuki kama hiyo, wanakushangaa, ili hali kama wangepewa semina wasingekushangaa. Kama umekuja kufanya kazi yako utafiti, wewe fanya. Ndio tukaachana naye pale.
Kwa hiyo waliweka kitu gani pale?
Pale waliweka chuma, walichimba kwanza shimo kidogo, wakaweka chuma, wakaja na simenti na udongo, kwa sababu walikuja navyo kwenye gari lao.
Ndio.
Wakachanganya pale, wakaweka ile mambo, wakaandika maneno pale kwenye lile jiwe.
Wameandikaje?
Waliandika BGS, alafu chini yake wakaandika 02.
Ah.
Wakaniambia kwamba hili jiwe tumeliweka hatujafanya kitu chochote, ila baada ya siku mbili tatu tutarudi tena kwenye jiwe hili.
Mm.
Tutarudi tukiwa na mashine kwa ajili ya kupima, kwa sababu mimi walinielekeza wanapima maji.
Mm.
Tutakuja kwa ajili ya kufanya utafiti wa kupima hayo maji, ila sijaelewa nitakapokwenda nitapangiwa muda gani kuja kufanya hiyo kazi.
Sasa baada ya siku 2 au 3 walisharudi tena au hawajarudi tena?
Kwa mujibu wa taarifa tulizozipata walirudi, ila hawakupitia huku, walipitia njia kule tena, hawakuja na gari tena, walikuja na pikipiki.
Sasa kwa mtazamo wako kama mjumbe au balozi, unahisi hicho kipimo kweli ni kwa ajili ya maji au vitu vingine?
Kwa kipimo sikukiona, ila nilipewa taarifa na Wasamaria wema kwamba bwana, tunaona kuna mashine ya admin, au sio bwana, imebebwa hapa inakuja maeneo ya huko huko bwawani, na sisi kutoka huku mpaka kufika kwenye jiografia ya eneo la tukio ni mbali sana tukitoka kwa mguu.
Mm.
Kwa hiyo tulipofika pale tukakuta kila kitu kishafanyika, wameshapaka rangi na nahisi na kupima walishapima wakaondoka.
Fanyika. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Ali Somanga.
Ni nani?
Mimi ni balozi wa shina namba 3 Matumbini,
Wa wapi? Matumbini kwa RAZABA gani?
RAZABA sehemu ya serikali.
Asante.
Mimi kwa jina naitwa Mathias Yakobo, ni katibu wa tawi hili, katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Matumbini. Maelezo niko RAZABA Magharibi. Maelezo kama mlivyoyasikia kwa mabalozi, na mimi nimepigiwa simu na hao mabalozi wangu ambao ni shina namba 7 wakinielezea uwekwaji wa hayo mawe. Baada ya kusikia hizo taarifa, mimi nilichukua hatua ya kwenda na baadhi ya viongozi wenzangu kwenda kutazama mahala penyewe. Kweli tukakuta limewekwa pale jiwe linalosomeka kama BGS02.
Unaona, baada ya kuliona hapo tukarudi kuendelea na kutafakari zetu. Kikubwa ni kwamba wasiwasi sana si mkubwa, isipokuwa kwa sababu nini tumeambiwa sisi tutulie. Tutulie, ila kwa mwanzo kabla ya kukaa kikao chetu watu walishikwa na taharuki kwamba labda sengine ndio tunakuja kuondolewa sasa. Unajua eneo hili lilikuwa na taharuki. Kama wengi mnavyofahamu, wanachama wa chama hiki walienda nani mkoani Kibaha kwa ajili ya kuomba kupewa makazi. Sasa walipoona ujio wa magari kama haya, wakati walipokuwa wanatoka kule wameambiwa waje huku watulie, waendelee na shughuli zao, wakashikwa na taharuki. Lakini baada ya taharuki hizo sisi tukawa tumewatuliza kwamba sisi tumeambiwa tutulie. Kwa hiyo hicho ndicho tulichokishughulikia kwamba kuwatuliza wananchi wetu.
Sasa wananchi wamekuwa na wasiwasi baada ya kuziona hizo beacon. Unaweza ukatueleza wewe kama kiongozi wasiwasi wao hasa nini juu ya hizo beacon?
Labda tu walidhania labda kwamba ndio muda wa kuondolewa umefika. Lakini baada ya kuwapa sisi elimu na kuwaelimisha kwamba sisi tumeambiwa tutulie, basi wasiwasi tena wananchi umeshawaondoka. Sisi tunasubiri maamuzi ya viongozi wetu.
Nikuulize swali lingine. Kama kiongozi, hizo beacon sasa ni za nini eneo hilo?
Sisi kama chama hatujui za nini na nani ameweka, isipokuwa zinasomeka BGS 02 kwa eneo langu la Matumbini. Isipokuwa na aliyeweka hapa na namba za gari zilizotumiwa kuweka ni hizi hapa ambazo ni T 626 ECC. Sasa mmiliki wake nafikiri ukiingia kwenye mfumo unaweza kumjua. Unaona? Kwa hiyo hofu sana sio kubwa kama wengi walivyokuwa hapo mwanzo. Unaona? Kwa sababu tuliambiwa sisi tutulie, mambo yanafanyiwa kazi.
Msema anaitwa nani?
Naitwa Mathias Yakobo, ni katibu wa tawi hili Chama cha Mapinduzi.
Ni nani?
Mimi naitwa Lua Nasolo, mkazi wa RAZABA Magharibi. Nia yangu kusimama hapa kumuomba rais. Sisi tumesitushwa na beacon ambayo zimewekwa katika eneo hili tunaloishi sisi wakulima tuliokuwa humu. Kwa hiyo tunachokuomba rais, sisi ni watu wako, tunakupitia maombi kupitia kwako, kwa kuwa wewe ndo mwenye muamuzi wa mwisho. Kutokana na hizo beacon zimetusitusha kwa sababu tulishaambiwa tuhame. Sasa kutokana na situko hilo, sisi tumeamua tukuombe rais, sisi wananchi wako tusaidie makazi na maeneo ya kulima, kwa sababu sisi ni wakulima. Tumekaa hapa muda mrefu, karibuni miaka 30. Mimi mwenyewe hapa na miaka karibu 35 na 40. Kwa hiyo baada ya kuona haya mabikoni nishajua ndo lile lile la kuondoka. Kwa hiyo tunakuomba rais utusaidie sisi wananchi wako, tuna kilio na rais wetu, tuna imani rais, sisi ni wananchi wako, tumekaa hapa kwa niaba yako na natuonea huruma.
Naitwa Christopher Samuel, balozi wa shina namba 7 Matumbini, wilaya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, kata Makurunge, Bagamoyo. Kwa mazingira yetu ambayo tulionayo hapa, tumeweza kuona tofauti sana katika upande wa RAZABA. Katika shina yetu hilo nilioishi katika mazingira yale na kuweza kuona ya kwamba mazingira yale ya kwamba kwa sababu tuliweza kwamba kusema ya kwamba mazingira yetu haya ni bado tuna utata huu, tukaambiwa kwamba tusubirie tutafanywa kazi. Sasa mpaka hivi sasa tunaona tena mabadiliko yanaanza kutumika tena katika mazingira yetu haya. Sasa ni nini?
Mimi naitwa Halima Rajabu na mkazi wa Matumbini Magharibi RAZABA. Nimekuja hapa kuielezea serikali na waandishi wa habari wamenihoji kwamba nizungumze kuhusu beacon. Beacon iliyoko huku, wananchi wa RAZABA wana wasiwasi, pamoja na mimi nina wasiwasi. Lakini beacon kama beacon hatujui imewekwa kwa ajili gani. Na tulikuwa CCM, tulikaa siku 4 na akaja tukaongea naye na akatuambia nendeni mkakae, hamtabuguziwa na mtu yoyote. Sisi hatujabuguziwa wala hatujashughulishwa wala hatujashikiwa bunduki. Kwa hiyo mimi naona tuna amani na nafikiri Mama Samia ili analielewa.
Na Mama Samia anafahamu kwamba humu ndani kuna watu, na hakika atatuonea huruma, na mpaka sasa hivi ameshatuonea huruma. Tunachongojea sisi ni huruma yake tu basi, ila tusihangaike sijui mara bikoni. Bikoni ni mambo ya serikali, hatujui. Yeye mwenyewe serikali ndo atajua kwamba bikoni hizi ni za nini, na mtu anapokuja kuweka bikoni anajua kwamba yeye ni za nini ameweka. Sisi ni wakulima, tunaendelea na shughuli zetu kama tulivyoambiwa na mwenyekiti wa CCM, nendeni mkaendelee na shughuli zenu wakulima, na tukanyanyuka tukarudi. Na alikuja kwetu kijijini hapa akafanya mkutano, akaangalia kwamba kuna wakazi wanalima, tupo tunalima. Lingine silioni kuhusu bikoni kwamba lina matatizo gani. Sisi tunangojea mrejesho kutoka kwa mwenyekiti, na alisema atawakilisha kwa Mama Samia. Kwa hiyo sisi tunasubiri mrejesho kutoka mwenyekiti CCM. Alisema wananchi wa CCM wana CCM hawahitaji kusumbuliwa na ni wakulima. Kwa hiyo sisi tunasubiri kama wananchi, kama wana CCM tumetulia. Kawaida wana CCM wametulia, hawana fujo. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, serikali inatambua tumo humu, habari ya beacon inajua serikali.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Asante mama.
Ya matumizi ya maji, kwa nini tusipeane taarifa? Sisi bado tunaomba kilio chetu Mheshimiwa Rais akipokee vizuri.
Na katika eneo lenu hili mna shida ya maji kweli kama hivi?
Tuna shida kubwa, sio maji, hata barabara yenyewe, hata wewe mwenyewe mshahidi. Hivi kuna barabara?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.